Changamoto ya mwenge kwa mfano, kila mwaka kumekuwa na utaratibu wa serikali, kiongozi wa mbio za mwenge hapa anakabidhi taarifa kwa Mheshimiwa Rais, akikabidhi miradi iliyozinduliwa, miradi iliyo na changamoto, miradi ambayo ina ufujaji wa fedha za umma, miradi ambayo imecheleweshwa bila sababu za msingi. Sasa mara nyingi imekuwa tu ikizungumzwa kwamba taarifa hiyo imepelekwa kwa TAKUKURU au taarifa hiyo inafuatiliwa. Alafu unakuja mwenge, unakuja ratiba ya mwenge mwingine. Hamuelezwi hata tathmini ya changamoto zilizobainishwa katika kukimbiza mwenge wa mwaka katika mwaka uliopita. Changamoto hizo zilikuwa ni nini ambazo zilizosababisha? Badala ya kusema tu haya mwaka huu taarifa hizo zinachunguzwa. Hakuna kitu wananchi ambacho wanakichukia kama kuendelea kusikiliza maneno ambayo hawapati feedback. Walitangaziwa wezi wa fedha za umma, walitangaziwa kuna ufisadi katika miradi yao wanaoisimamia na kuitekeleza, alafu mwisho wa siku hakuna hitimisho. Kwa hiyo nini ninachoshauri, serikali iache huu utaratibu. Tunapofika kwenye maeneo kama haya, ni lazima tathmini ifanyike na taarifa itolewe ya nini kilichofanyika. Lakini la pili nalo hapa, ukisikiliza taarifa iliyosomwa hapa, inaelezewa karibu miradi yote inayotekelezwa tu na halmashauri. Ina maana mwenge huu unamulika miradi tu inayotekelezwa na halmashauri, unamulika miradi tu inayotekelezwa na TAMISEMI. Kwa nini miradi mingine hatujaambiwa? Kwa mfano miradi kama ya SGR inaripotiwa wapi? Inamulikwaje yenyewe na mwenge? Miradi ya mikubwa ya umeme inaripotiwa wapi? Miradi ya TANESCO inamulikwaje na mwenge? Mwenge kazi yake ni kumulika miradi midogo midogo tu ya halmashauri. Kwa nini miradi ambayo inatembelewa na kuzinduliwa na mwenge kwa sehemu kubwa, kwa asilimia nyingi, ni miradi tu ya halmashauri? Kana kwamba mbio za mwenge zimekuwa zimeandaliwa kwa ajili ya kumulika tu baadhi ya miradi. Kwa hiyo nafikiri kwamba hii notion ibadilishwe. Badala ya kumulika mradi, badala ya mwenge wa uhuru kujikita na miradi tu ya halmashauri, mwenge wa uhuru ujikite na miradi yote. Miradi mingapi inayotekelezwa na TANROADS, miradi mingapi iliyotekelezwa na TANESCO, miradi mingapi inayotekelezwa na REA, miradi mingapi inayotekelezwa na TRL, miradi mingapi ya SGR imeripotiwa hapa? Kwa nini hii haimulikwi na mwenge? Kwa nini maeneo yamechaguliwa tu ya halmashauri katika kumulikwa na mwenge? Kwa hiyo mimi naliona hilo ni moja ya eneo ambalo lina changamoto kubwa sana katika miradi yetu, kwamba inachaguliwa tu miradi ya halmashauri ya halmashauri tu, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa nyumba za walimu, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa zahanati na barabara za TARURA. Lakini hii miradi mikubwa mikubwa huioni ikiripotiwa na mwenge. Na jambo lingine ambalo naliona ni changamoto pia, Mwenge wa Uhuru hivi sasa imetokea tabia inakimbizwa kwenye maeneo ya miji, yani unakuta baadhi ya halmashauri inapita kwenye eneo hilo hilo kila mwaka, vijiji hivyo hivyo, njia hiyo hiyo kila mwaka, na kuviacha vijiji vingine katika wilaya husika havipitiwi na mwenge. Miaka nenda rudi, unakuta mwenge unapitishwa barabara hiyo hiyo, unalazwa eneo moja kila mahala mwenge unapopita, kinyume kabisa na dhamira ya mwenge, ambapo mwenge huu unatarajiwa upite katika vijiji vyetu ikiwezekana vyote. Kama umepita kwenye vijiji hivi mwaka huu, mwaka unaofuata upite kwenye vijiji vingine. Kama ulipita njia hii mwaka huu, mwaka unaofuata upite kwenye njia nyingine. Kama ulilazwa kwenye kijiji hiki mwaka huu, ulazwe kwenye kijiji kingine, ili mwisho wa siku wananchi wote katika vijiji vyote, katika maeneo yote wanufaike na wauone mwenge wao huu wa uhuru na waweze hata kuifikia hiyo dhamira iliyokusudiwa. Lakini lingine, leo tumekuja kuuzima mwenge, na mimi nazungumza kama mbunge na wabunge. Sasa tunaenda kwenye bunge hili la mwezi Novemba, ambako ni bunge ambalo tunaenda kujadili taarifa ya CAG. Maswali ambayo alikuwa akiuliza Mheshimiwa Rais, wote tunajiuliza. Leo taarifa ya CAG ina mapeji kwa mapeji ikizungumzia ubadhirifu wa fedha za umma. Tumepigaje? Sasa kama tunataka kupambana na adui maskini, tunaweza tukapambana naye tukiwa tuna taarifa ya CAG ambayo imejaa makurasa kwa ukurasa ikilalamikia matumizi mabaya ya fedha za umma. Ikilalamikia matumizi mabaya ya fedha za umma. Taarifa ya CAG hii ambayo tunaenda kuichambua hapa, ukijumulisha katika makabrasha yale ya CAG, zaidi ya trilioni 30 zimefujwa, zimetumika vibaya. Lakini pia kuna miamala shuku ya zaidi ya trilioni 280. Mimi ninachotaka kusema tu hivi kwamba tumekuja kuuzima huu mwenge ikiwa ni kielelezo cha mwenge wetu ambao Kazi kubwa yake ni kumulika mafisadi, kumulika wezi wa nchi hii, kumulika wezi wanaofuja fedha za umma. Na sisi tunaenda kujadili ile taarifa ya CAG katika bunge hili linalofuata. Tunaenda kuijadili taarifa hiyo. Taarifa hiyo tunaenda kuijadili kwa umakini mkubwa, ikiwa ni sehemu ya kielelezo cha kutekeleza haya kwa vitendo. Hatuwezi kuwa Watanzania ambao tunasimama tu kuzungumza mambo bila kuashiria vitendo vyetu. Tuna uzima huu mwenge kwa maneno makubwa kwamba ni mwenge ambao unamulika mafisadi, ni mwenge ambao unamulika wezi, ni mwenge ambao unamulika kila aina ya mtu ambaye anafuja fedha za umma. Sasa tutakapoenda kujadili taarifa ya CAG, tunaenda kutenda haki kwa mafisadi wote wa nchi hii, kwa wezi wote wa nchi hii. Hatutajali aina ya waziri alivyohusika, hatutajali aina ya katibu mkuu alivyohusika, hatutajali aina ya mkurugenzi wa mashirika ya umma alivyohusika. Wote tutahakikisha kwamba wote walioshiriki katika kufuja fedha za umma wanachukuliwa hatua kali za kisheria. Na ombi langu na wito wangu kwao tu kwamba wale wote ambao wamejihusisha na matumizi mabaya ya fedha za umma ni muhimu sana, ikiwezekana hata kujitathmini wao mapema na kuondoka kwenye ofisi za umma badala ya kusubiri hiki kinachokuja.